Mwenzetu aliuliza akisema hivi: Shalom mwalimu, mtu anayetoa sadaka zake kwa waganga au kafara zake kwa waganga, yaani anatoa watu kuwa kafara kwa waganga, je, hapo kiwango changu cha kumzidi itakuwa ni kiasi gani?
Mhm. Mhm.
Maana nilimsikia baba akisema ukilogwa kwa kutamkiwa maneno inafutwa kwa tamko, na ukilogwa kwa pesa unatakiwa utoe kiwango cha zaidi ya aliyekuloga. Je, kwa yeye aliyetoa watu kafara unatoa kiwango gani? Mimi ninaitwa Juliana.
Mhm. Sawa sawa.
Ndiyo.
Hili ni swali zuri sana sana kutoka kwa dada yetu Juliana.
Ndiyo.
Ni kutokana na mafundisho ambayo baba amekuwa akiyafundisha, na hii inaonyesha Juliana ni mwanafunzi mzuri, na mpaka ikafika mahali akainua swali kuhusiana na ulinganifu wa sadaka, kuwa je, ikifikia mahali mtu ametoa sadaka kafara mtu, mimi nitatoa nini ili nimzidi yule?
Ndiyo. Kabisa. Yes.
Kwa sababu kweli mafundisho haya tumeyasikia kutoka kwa mwalimu mkuu the great teacher akifundisha kuhusiana na maana kuna watu wengine huwa wanapinga swala la sadaka, utoaji wa sadaka.
Ndiyo.
Hasa mfano mtu anapoambiwa utatoa sadaka ya ukombozi, kuna mtu mwingine anapinga, anasema hapana, Biblia haisemi hivyo. Unaona, kuna watu wengine wamediriki hata kusema Yesu alivyojitoa pale msalabani ndio imeisha, hatuna haja tena ya kutoa sadaka. Lakini sio kweli, inakuwa ni mafundisho potofu, kwa sababu sadaka ni lazima ziweze kutolewa.
Ndiyo.
Maana kama Yesu angekuwa alishajitoa pale msalabani, kila kitu kimeisha, shetani naye upande mwingine watu wangeacha kutoa sadaka, maana si kila kitu kingekuwa kimeishia hapo, angewapa maagizo mengine.
Ndiyo. Ni kweli.
Lakini unaona hawa wenzetu wa upande wa pili, akienda kwa mganga haendi hivi hivi, lazima atapewa maagizo ya sadaka na nini.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndo pale nabii mkuu akasema kuwa mtu anayetoa yani ambaye amelogwa kwa maneno, basi naye akija huku kwa Mungu kwa tamko kutoka kwa mtumishi wa Mungu, kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, maneno yale yanafutwa. Lakini mtu ambaye amelogwa kwa sadaka, kwa sababu kuna watu wanalogwa kwa kutolewa sadaka kwa waganga wa kienyeji, asema sadaka pia unatoa. Sasa swali hapa limekuja, je, mtu aliyetoa kafara mtu mwingine, na mimi ili nimzidi yule mtu nifanyeje? Je, na mimi nitoe kafara ya mtu au iweje? Kwa ndio swali hapa nafikiri ameanzia hapo. Kwanza nataka kumwambia Juliana kuwa jambo la kwanza kabisa kwenye utoaji wa sadaka, Mungu alikataza kutoa watu, sadaka za binadamu.
Okay.
Mungu alizikataza. Ndio maana unaona hata yeye mwenyewe Mungu alipomwambia nitolee, alipomwambia Ibrahim baba wa imani kuwa nitolee mwanao, alikuwa anamjaribu aone utayari wa Ibrahim. Je, atakuwa yuko tayari? Na Ibrahim the moment alipoonyesha utayari wa kutaka kumsacrifice mwanaye, Mungu akasema sasa Ibrahim, nimejua sasa hakika kuwa unanipenda. Ndio maana unaona Mungu alipomuona Ibrahim ana ule moyo wa utayari na akajua unanipenda, wala hukunizuilia mwanao hata nilipotaka sadaka ya namna hiyo ya mtoto wako. Manake hii ni kuwa Mungu alikuwa anamjaribu Ibrahim, alikuwa anataka sadaka. Yaani sio kwamba Mungu alikuwa anataka sadaka ya kafara ya binadamu. Hapana. Isipokuwa alikuwa anaupima moyo wa baba Ibrahim aone.
Ndiyo.
Ni hivyo tu. Sasa kuonyesha kuwa Mungu hataki kafara za binadamu, ndio maana unaona alimletea Ibrahim kondoo pale kwenye kichaka kile, maana akamwambia sasa huo mkono nimeuzuilia. Sasa wewe angalia yule mwanakondoo pale, hebu mchukue ndio unitolee sadaka. Kwa hiyo manake akampa kitu cha kutoa Ibrahim badala ya kumtoa mwanae ambaye alikuwa Isaka. Na ukumbuke kwa mzee Ibrahim, Isaka alikuwa ni yote juu ya yote. Yaani Ibrahim angeambiwa atoe ng'ombe alikuwa hana tatizo. Angeambiwa atoe fedha angekuwa hana tatizo. Angeambiwa atoe dhahabu kulikuwa hakuna shida, kwa sababu hivyo anavyo. Lakini unapomuongelea Isaka, huyu ndo alikuwa yote juu ya, yani amezidi dhahabu, amezidi ng'ombe na kila kitu. Kwa hiyo manake hiyo ingekuwa ni kwa Mungu kwanza, yani hizi kafara za binadamu yeye mwenyewe alizikataza. Kwa hiyo nitaongea hapa sasa.
Ndiyo.
Kama tunavyojua kuwa unajua Ibilisi Alipoasi mbinguni, yeye aliamua kuwa atakuwa anaenda kinyume na yale mambo ambayo Mungu ameyakataza.
Mm.
Maanake ndio atakuwa anayafanya. Ndio maana unaona yeye yuko bize sasa huyu Ibilisi kutoa kafara za watu, kwa sababu lengo lake ni kwenda kinyume na maagizo ambayo Mungu ameyakataza, yani mambo ya utoaji wa kafara za binadamu.
Mm.
Umeona, ni vitu vya namna hiyo. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu kumbuka, kwa Mungu kutoa mtu kafara hiyo inachukuliwa kama dhambi ya mauaji. Na katika amri 10 za Mungu kuna amri inayosema pale usiue.
Mm.
Maana yake utakuwa umeua jambo ambalo ni dhambi kwa Mungu, lakini sio tu kwa Mungu, lakini pia kwa mujibu wa sheria za nchi pia ni dhambi pia vile vile inayoweza kukufanya ukapotelea jela mazima au hata ukapewa hukumu ya kunyongwa kama tu imethibitika kuwa uliua kwa kukusudia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake hii sasa kwenye swala la utoaji wa kafara, wa kumtoa kafara binadamu, ili kidogo linakuwa lina Mungu amelikataza.
Ndiyo. Mm.
Na hapa nitamsomea msikilizaji wetu huyu andiko ambalo ni la Mambo ya Walawi ili tuweze kujua wakati tunaendelea kulijibu.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili.
Mhm.
Tutaona the way Biblia inavyoongea.
Sawa, Biblia inasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena uwaambie wana wa Israeli, mtu awaye yote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli
Yes. Atakayetoa.
atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moleki, sharti atauawa. Wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe.
Sawa sawa. Huyu Moleki alikuwa ni mungu wa Wakanaani aliyehusishwa na dhabihu ya watoto.
Mm. Okay.
Yaani watoto walikuwa wanawatoa.
Mm.
Kwa hiyo Wakanaani waliishi katika eneo ambalo sasa linakuwa kwa sasa linajumuisha kati ya Israeli na Palestina kwa sasa na baadhi ya maeneo ya jirani na hapo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hii ndio walikuwa wanakaa. Kwa sasa Mungu huyu lakini pia alikuwa ni mungu wa kale wa Wafoinike na Waamoni ambaye watoto walikuwa wanatolewa kama dhabihu za kuteketezwa. Sasa hawa watu walikuwa wanafanya ibada za namna hii ambazo zilikuwa ni chukizo kwa Mungu sana.
Mm.
Ndio maana aliwaamuru wana wa Israeli wasifanye hivyo.
Mm.
Maana huo ulikuwa ni utaratibu wa ibada za kichawi na mila zilizokuwa zinafanywa na watu wanaoabudu huyo shetani au huyo tunaweza kusema huyo shetani, yes, anaitwa Moleki, ambaye sadaka zake ilikuwa ni watoto wachanga kutolewa au kafara ya wazaliwa wa kwanza, yani mtu mzaliwa wa kwanza anatolewa kafara. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao sasa tunakumbuka Mungu aliukataza na Mungu aliupinga huu utaratibu kwa sababu ulikuwa sio utaratibu wa Mungu alivyoweka watu wakitaka kumtolea kuwa utaenda kumtoa mtu kafara.
Mm. Mm.
Kwa ndio maana nikaanza kuongea pale mwanzo kuwa hata baba wa imani Ibrahim tunaona aliambiwa amtoe mwanawe, lakini lengo la Mungu lilikuwa sio kumtoa yule Isaka. Ndio maana alikuwa anapima ule utayari. Ndio maana anamwambia kuanzia sasa wewe utaitwa rafiki yangu kwa sababu hukunizuilia mwanao wa pekee.
Mm.
Lakini kuna kisa kimoja ndani ya Biblia ambapo kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kumtoa mtoto wake kafara, na hili jambo Biblia inasema likawa ni chukizo kwa sababu ya kumtoa kafara.
Mhm. Mm.
Sasa hii itakuwa ni Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27.
Mm. Mhm.
Wafalme wa Pili 3:27.
Sawa sawa.
Tunaweza tukaona hapo maandiko yanavyoongea.
Wafalme wa Pili 3:27 inasema hivi, 27: ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
Yes, 3:27. Ndio. Yes.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli.
Ndio.
Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Huu mstari unatuonyesha sasa ni jinsi gani walivyokuwa na utaratibu wao watu wa kutoa kafara.
Mm.
Huyu ni mfalme alikuwa anaitwa Mesha, na wa makabila yale niliyoyataja ya Wakanaani, alikuwa anamtoa mtoto wake.
Mm. Mm.
Hapa Biblia inatuonyesha sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta kwa mungu wao alikuwa anaitwa Kemoshi.
Mm.
huyo mungu, ambapo sasa na huyu Mesha alitoa hii sadaka ili kuzuia maafa ya vita kwa raia wake.
Mm.
Yaani alikuwa ameamua kumtoa mtoto wake wa kwanza, prince ambaye angetawala mahali pake, kwa ajili ya kuokoa watu wengi zaidi kwao kwenye taifa lao, kwa sababu ilikuwa ni kanuni za miungu yao.
Mm.
Hii yote miungu hao akina Moleki au akina Kemoshi, hii miungu akina Baali, wakina Dagoni, walikuwa wanatoa dhabihu za namna hiyo na kuanza pale kuongea maneno.
Mm.
Sasa Biblia inasema wana wa Israeli walipoona hivyo ikawa chukizo sana, maana alimtoa mbele ya macho yao na wakashindwa kuendelea na vita, wakaamua kurudi majumbani mwao. Kwa manake hili lilikuwa namuonyesha tu ushahidi wa Biblia kuwa kumtoa mtu kafara Mungu alikataza, kwa sababu hiyo ni dhambi ya mauaji kama vile ambavyo muuaji mwingine anavyoweza kuua.
Mm.
Sasa nirudi kwenye swali lake la msingi, je, nitoe nini basi ili kumzidi huyu mtu ambaye yeye ametoa sadaka kafara?
Mm.
Unatakiwa tu kutoa sadaka zako kwa uaminifu, tena kwa uaminifu sana, sadaka hizi za fedha, hususan pale unapokuwa kwenye huduma ya kinabii kama hivi, unapewa maagizo, kwa sababu kila kitu ukumbuke kimerahisishwa ndani ya maagizo na maelekezo ya kinabii.
Mhm.
Ndio maana unaona unapewa maagizo ya kutoa sadaka ya ukombozi, unaambiwa pengine labda utatoa sadaka ya ukombozi mara 7 au mara 3 au mwingine mara 10.
Mm.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuambiwa nafikiri zaidi ya mara 40 utatoa hii sadaka ya ukombozi. Kwa nini?
Mm.
Ni kulingana na vile mtu wa Mungu anavyoongozwa naye Roho Mtakatifu kuona kile kinachopaswa kufanyika kwa sababu ya kafara ambazo zimekuwa zikitolewa huko kwa ajili yako. Sasa ukikuta mtu anakataa kwamba hakuna sadaka ya ukombozi kwa sababu Yesu alishamaliza kila kitu pale msalabani, huyo mtu ni wa kumhurumia, kwa sababu hata yeye mwenyewe hajui ni roho ya namna gani inayomuongoza aongee hivyo, kwa sababu watu wa upande wa pili wako bize kutoa sadaka, wako bize kutoa kafara, lakini leo mtu anapokuambia bwana, hii mambo ya sadaka za ukombozi ilikuwa ni zamani.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, wengine huwa wanaenda mbali zaidi kwa kusema Biblia inasema mliuzwa bure, mtakombolewa bure. Ni kweli kabisa Biblia inaongea hivyo, na ninakubaliana kabisa na hilo Biblia ilichokiongea kwenye kitabu cha Isaya. Lakini kumbuka wewe haukuuzwa bure, hapana.
Mm.
Kumbuka wewe uliuzwa kwa kafara ya mtu ambaye ametolewa sadaka, wewe ndio ukauzwa. Sasa ukombozi wako hauwezi ukawa ni wa bure, lazima kuna sadaka ya maana unayotakiwa kuitoa kwa Mungu, na anayejua hilo ni muonaji anayeona ulifungwa namna gani, kwa gharama gani na kwa sadaka ipi. Ndio maana unaonaga kuna kuaga na sadaka za ukombozi. Sasa kumbuka mfano Naamani alipoenda kwa mtu wa Mungu Elisha, alipoambiwa nenda ukajichovye kwenye mto Yordan, yeye akaanza kuleta ujuaji.
Mm.
Lakini kumbuka muujiza wake ulikuwa katikati ya uzi mwembamba sana wa utii wake kwa maagizo ya kinabii anayopewa, kwa sababu nabii yule wa Mungu ndo alijua ili tatizo linatakiwa liondolewe kwa namna gani au liweje. So sadaka unayoweza kutoa kumpita yule aliyetoa kafara ya mtu kwa ajili yako ni sadaka ya pesa kwa maagizo unayopewa, wala sio sadaka ya kafara ya mtu, kwa sababu Mungu amekataza na kwake linakuwa ni chukizo na ni dhambi ya kuua. Kwa maana yake unachoweza kukitoa kumzidi yule ni hizi sadaka ambazo unakuwa unazitoa mara kwa mara. Ndio maana Biblia inasema kuwa Mungu alimkataza Ibrahim asimtoe mwanaye, kwa sababu haya yalikuwa ni mambo ambayo Mungu hayafurahii, ila alikuwa anawaagiza watoe vile vitu vya thamani. Umeona, kama kutoa mifugo, kama kutoa fedha, kutoa mazao, vitu vya namna hiyo. Lakini kafara hizi za sadaka ya kafara ya mtu, huo ni utaratibu wa kichawi, ni utaratibu ambao ni shetani ndio huaga anaufanya, na yeye ni kwa sababu shetani aliamua kwenda against kabisa na maagizo ya Mungu. Mungu kama ameagiza usizini, yeye shetani asemi tu uzini, usizini, yani analeta kabisa na masuala ya ushoga, yani nje kabisa.
Mm.
Mungu akisema usiibe, yeye shetani ndio hivyo tena. Mungu akisema msitoe watu, yeye ndo bingwa sasa wa kutoa kafara za watu.
Mm.
Kwa hiyo manake kwa swali hili ni kuwa kitakachofanya uweze kumzidi yule ni sadaka unazozitoa, hususan zile za maagizo, sadaka za ukombozi, kwa sababu mwonaji ndiye anayejua haswa ni nini cha kukuagiza ili uweze kukitoa.
Mm. Sawa kabisa mwalimu.